Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, katika kipindi chetu pendwa itwayo Jitambue Ulipo. Leo tuna ndugu yetu ambaye kwamba ni pasta, atajielezea kwa majina yake na pia tutamfahamu yeye ni nani na pia anahudumia upande gani wa Kikristo. Kwa hiyo karibu sana, ungana na mimi Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika kipindi cha kupendwa Jitambue Ulipo. Habari mheshimiwa, ndugu yangu, habari?
Ya mzuri.
Tungependa kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani na pia unashiriki katika upande gani wa dini yetu ya upande wa pili?
Asante. Mimi naitwa mchungaji Robert Otwane. Mimi ni mchungaji wa parishi ya ACK Busia, Diocese ya Katakwa.
Katakwa. Ni vizuri sana katika kipindi yetu ambayo kwamba ipo inaitwa Jitambue Ulipo, kuelezea jamii ambayo kwamba wanasherehekea baadhi ya sherehe na hizi sherehe hawazifahamu zimetoka wapi na chanzo za hizi sherehe ni nini. Mfano kama sherehe yetu inaitwa Christmas, watu ikifika tarehe 25 Disemba wanasherehekea ndugu zetu wa Kristo, na kuna baadhi pia Waislamu wanasherehekea, na hii yote ni kutojua hizi sherehe ni zinasherehekewa kwa sababu gani. Na pia kuna sherehe nyingine kinapofika tarehe 31 Disemba, inapoingia tarehe 1 wanaita Happy New Year, wanasherehekea. Sasa sisi upande wetu sisi kama Waislamu, kwa Waislamu hatufai kusherehekea sherehe kama hizo, kwa sababu Waislamu tuna miezi yetu ambayo kwamba inaanzia inaitwa Muharram, Safar na kuendelea, ambaye mwezi wa mwisho katika Uislamu unaitwa Dhulhijja, ambaye kwa ndugu zetu pengine Wakristo mtatuelezea ni mwezi wenu unaitwa Disemba. Sasa tunataka kufahamu hii Krismasi kwenye dini ya Kikristo au kwenye Bible inasema vipi kuhusu hii sherehe? Wanasema ni siku ya kuzaliwa Nabii Isa, sisi tunamuita Nabii Isa ambaye kwamba upande wa pili unamuita Jesus, ni Yesu. Sasa je, katika hizi sherehe ya Krismasi ni ukweli katika tarehe hiyo wanaosherekea wanasherekea kuzaliwa kwake Yesu? Tutaka kufahamu, ila pia wapenzi watazamaji wanaangalia uweze kufahamu hizi tarehe 25 tunasherekea wanasherekea kuhusu nini?
Asante ndugu yangu. Sherehe ya Krismasi ambayo huwa kila mwaka sisi Wakristo wa dini wa Kristo tunasherekea tarehe 25 Disemba ni sherehe ambayo tunasherekea kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni mwana wake Mungu ambaye alikuja katika ulimwengu huu kuokoa binadamu, na alikuja akazaliwa na akafanya kazi ya Mungu ambayo alikuwa ametumwa kwa wakati wake katika ulimwengu huu, na pia alikufa kwa sababu ya dhambi zetu binadamu katika ulimwengu huu, na ufufuko kwake ndio msamaha wa dhambi zetu.
Ndio, ndio,
Na sisi ambaye tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 tunaikumbuka, na katika hizo sherehe sisi Wakristo huwa tunakumbuka kwa maombi, katika ibada za maombi na kulingana na taratibu zetu za kanisa, sio vile inaonekana katika enzi hizi ya saizi ya kwamba watu husherehekea kwa njia mbalimbali.
ndio, ndio,
Hata ukikumbuka hapo nyuma kuna tofauti ya Krismasi na Xmasi. So Krismasi ni utulivu katika maombi, sherehe, furaha ndani ya Kristu, ndani ya Mungu, kujua ya kwamba katika imani hiyo tunaamini ya kwamba Mungu ako ambaye alituumba katika ulimwengu huu, lakini watu wengine ambao hawajui Mungu wamekuja wakabadilisha sherehe hii ya Krismasi kwa kufanya visanga na vituko.
ndio. Sasa samahani, umesema kwamba kuna sherehe ya Christmas na Xmas. Pengine tungependa kufahamu hizi sherehe mbili tofauti zake ni nini? Kwa sababu tunavyojua Christmas kifupi chake ni Xmas, pengine wengi wanafahamu hivyo, hata mimi pia nafahamu pengine Christmas kifupi chake ni Xmas. Sasa pengine sasa ulivyoeleza kwamba kuna sherehe ya Christmas na kuna sherehe ya Xmas, pengine tungependa kufahamu hizi sherehe mbili tofauti zake ziko wapi?
Asante. Krismasi ni kufanya Kikristo kwa imani, kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kufanya kidini, yaani ibada ya furaha kwa wale ambao wanaamini Mungu. Lakini Xmas ni ile watu kufanya burudani kufanya burudani hasa kabisa, hawafuati imani yao ya Kikristo.
Mhm.
Watu maybe hukunywa, watu hupiga kelele, mostly ni kukunywa.
Na pia samahani, katika Biblia, kitabu takatifu ya Biblia, Tungependa kufahamu kuhusu hii sherehe ya Krismasi inazungumzia vipi imani ya watu. Wanasema kwamba ni tarehe 25 aliyozaliwa Nabii Isa ambaye ni Yesu. Pengine kwenye Biblia kuna ushahidi wowote ambao kwamba inasema siku hiyo ndipo aliyozaliwa Nabii Isa ambaye ni Yesu, ambaye wanasherehekea katika siku hiyo?
Asante. Kulingana na taratibu yetu na Biblia yetu ambaye imeandikwa na manabii, tunaona ya kwamba ilikuwa tarehe 25 Disemba, ikifuatiliwa sasa na kuwa na mwaka mpya. Baadaye Yesu akaanza kufanya kazi
Ndio,
ambayo alikuwa ametumwa. So tunaamini ya kwamba ilikuwa tarehe 25 Disemba kulingana na Biblia yetu ya Kikristo.
tarehe 25 Disemba. Na kuna baadhi pia ya Wakristo ambao kwamba wanasema tarehe 25 Disemba, tarehe 25 Disemba ambayo kwamba ni siku ya Krismasi. Kuna wengine wanasema kwamba hii sio siku ya kusherekea ya na Jesus ama Nabii Yesu. Sasa sijajua hawa Wakristo pengine wanafahamu vipi katika hilo. Wanasema tarehe hii, tarehe 25 ni siku ambayo kwamba aliachua mfalme mmoja uhuru ambaye kwamba alikuwa ni mfalme wa Kiroma, alikuwa ni mfalme katili, ndio siku aliachua uhuru. Sasa ya wengine sawa, Wakristo wengine wanasema hii na kuna wengine wanasema hivi. Sasa tutajua sasa ukweli uko wapi katika hili.
Hiyo mimi vile ninavyojua kwa imani yangu najua kwamba kulingana na vile Biblia na miezi vile imeandikwa katika Biblia na kupitia kwa ile maandishi ambayo patakatifu maandiko katika Biblia ni tarehe 25 ndio Yesu Kristo mwanawake pekee alipozaliwa, ndio tunasherehekea. Lakini nikitoka nataka kusema jambo ya kwamba watu wamekuja kufanya hii sherehe kwa jina ya Krismasi, sio vile ilivyokuwa kama taratibu katika dini ya Kristo. Ni kama kwa mfano vile watu wamechukulia sherehe mbalimbali, kama kwa mfano nikipatie mfano ya matanga.
Ndio,
Matanga ni ibada ya mwisho, ibada ya mwisho ya mtu ambaye ameitwa katika ulimwengu huu kwenda, si ndio?
ndio, ndio,
Lakini watu wamefanya ya kwamba ibada hiyo inakuwa kama sherehe ya watu kukunywa, wanafanya vituko, wanafanya kama sherehe, sio sherehe ya Kikristo, inakuwa sherehe ingine tofauti.
ndio,
Na unajua katika hali ya siku hizi utaona ya kwamba hii mambo ya mtandao imekuja ikabadilisha mambo mengi.
ndio,
Kitambo hata mimi nikiangalia nyinyi wa ndugu zangu Waislamu, wakati mnaenda kuchukua mwili na kwenda kuzika, mnaenda na taratibu, mnaenda na kimila yenu na sheria zenu ya kwenda kufanya maziko.
yeah,
Lakini siku hizi watu wana haya mabodaboda hawa kufanya vituko, hata wakati mwili ina overstay, overnight stay, haikui tena kama ibada au wimbo kuomba kwa sababu ya yule mwenye ametuacha, inakuwa vitu na vituko mbalimbali inafanywa na sisi binadamu kukosa heshima ya kuhusu kanisa.
ndio, ndio, ni kweli. Na katika hilo, katika hii dini ya Kikristo, katika kitabu takatifu Biblia, kuna hao wengine wanasema sio tarehe ya kuzaliwa Nabii Yesu. Sasa sijajua katika Biblia ambayo kwamba pengine tufahamishe Biblia ziko tofauti ama ni vipi, kwa sababu kuna wengine wanasema tarehe 25 hajazaliwa Yesu, alafu upande mwingine wanasema tarehe 25 ndipo alipozaliwa Nabii Isa ambaye ni Yesu. Sasa hatujafahamu sasa Biblia iko mara mbili ama iko vipi?
Hapana, Biblia iko mara mbili. Biblia iko tu moja, kitabu takatifu cha Mungu, na labda ni versions tu the writers ni versions, kuna versions mingi mingi wakifafanua, wakati wa kufafanua kuandika Biblia The interpretation of the Bible and writing maybe in many languages and also writing in other English in Hebrews and the
Pengine Biblia katika ukurasa gani? Kwa sababu kwenye Qur'an tunasema kuna aya, kuna sura fulani, kuna aya fulani katika Biblia. Pengine tungependa kufahamu, hasa mimi ningependa kufahamu na wengine ambao kwamba ni Wakristo pia, katika wanapinga swala la Krismasi, wangependa pia uweze kuwafahamisha katika ukurasa gani, aya gani, chapter gani ambayo inasema Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba.
Asante. Nikidani katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza tunaambiwa kwamba nabii alienda akaelezea, akapeleka ujumbe kwa Yusufu na Mariamu ya kwamba Mariamu atapata mimba na atazaa mtoto, na akamuonya Yusufu asimwache Mary kwa sababu huyu amepata mimba ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Sasa kuzaliwa kwake huyu Yesu, nimesema kwamba ni chapter gani inavyosema Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba, kwa sababu wengine wanapinga na kuna wengine wanakubali. Sasa ukweli hapo kwa wapi ambapo kwamba Biblia hii ambayo kwamba inasema tarehe 25 ndio alizaliwa Yesu Kristo na mwezi wa Disemba, na kuna wengine wanasema sio mwezi huu. Sasa pengine tungefahamu wala wanaopinga tarehe hii tarehe 25 ndio aliozaliwa Yesu waweze kufahamu chapter fulani aya fulani inasema Yesu ndipo alizaliwa tarehe 25 Disemba, ili wale wanaopinga pia waweze kuelewa Yesu alizaliwa tarehe hiyo.
Mimi mara mingi sijaiona Wakristo ambayo wanapinga kuzaliwa kwa Yesu Kristo unless ni dini tofauti ambaye si Wakristo.
Aha. Kwa sababu kuna baadhi wanasema hizi tarehe, hata ukiangalia kuna baadhi ya nyuma wamesema pia hizi tarehe zinatofautiana. Kuna wengine wanasema Yesu alizaliwa tarehe fulani na wengine wanasema tarehe 25. Lakini alafu katika yote hayo na pia kuna hii sherehe nyingine ya Happy New Year. Sasa hii kwenye sherehe ya Happy New Year, baada ya Krismasi kuisha, wanaingia kwenye sherehe ya Happy New Year. Pengine tungependa kufahamu pia hii Happy New Year kwenye Biblia inasemaje? Kuna sherehe katika Biblia inasema kuna sherehe inaitwa Happy New Year ama ni vipi?
Sherehe ya Happy New Year ni siku tu ya shukurani ya kukumbuka mwaka ingine Mungu ambaye ametupa. Maulana yetu ametupa mwaka katika maisha yetu.
Na pia
Ni kushukuru Mungu tu kwa sherehe kama hiyo. Vile nilisema sisi kama dini wa Kristo huwa tunafanya ibada, tunafanya ibada kwa kushukuru Mungu kwa kutuvukisha mwaka na kutupea mwaka mwingine salama na kutupatia afya na kutupatia matumaini ya kuendelea kukutumikia yeye.
ndio. Lakini
Jinsi vile nilivyosema ya kwanza kitambo kidogo ya kwamba ni sisi tu tumekuja tukabadilisha sherehe hizi, tunafanya kinyume. Siwezi sema kufanya kinyume, maybe kwa sababu ya teknolojia ya saizi na pia wakati wetu wa saizi, ndio jambo kama hiyo inachipuka, unaona inakuwa kama sio celebration ambaye tunaitambua kulingana na dini ya Kikristo.
Na pia tukiangalia hizi miezi ambazo kwamba kwenye tunazosema huku Januari, February, March, April, May na kuendelea, hizi miezi zina majina hizi ambazo kama Januari. Tungependa pia kufahamu pengine katika Biblia hizi miezi Januari, Februari ni majina ambayo kwamba unajua katika Uislamu kuna miezi yetu ambayo inaitwa Safar, Rabiul Thani. Hizi miezi zote zina maana yake, kwa sababu Mungu alikuwa anaipa miezi jina kutokamana na tukio fulani. Sasa pengine tungependa kufahamu hizi miezi ya Januari, Februari ni majina ya watu pengine au ni majina ya nini pengine, kwa sababu tunaambia Januari, wengine wanasema Januari ni majina ya watu. Sasa tunataka kufahamu hawa watu walikuwa ni wafuasi pia wa Nabii Isa mtakatifu Yesu Kristo.
Baada ya Yesu Kristo kuzaliwa hizo miezi ni iko na maana yake, iko na maana yake kulingana na taratibu yetu ya Kikristo ya kwamba baada ya Yesu Kristo kuzaliwa inafuatanisha jinsi alivyofanya kazi katika ulimwengu huu, na maybe siwezi kajua kabisa kama kuna vile walipeana majina, kama maybe siwezi kasema kama ni ukweli au uongo, vile walipeana majina hiyo kuna maana yake, walikuwa majina ya watu.
Kwa hiyo pia hii Disemba pia mwisho wa mwaka kusema Disemba tunasherehekea Disemba pia haieleweki pia ni sherehe ya nini?
Mwisho wa Disemba.
Disemba hii sherehe ya Disemba, kwa maana majina haya hayafahamiki. Disemba pia tunasherehekea tarehe 25 Disemba. Sasa hii Disemba maana yake kufahamu jina Disemba hili.
Lazima kuna maana yake, ni ile sijakuwa makini sana maybe kwa kufuatilia na kujua.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wako Zamyl Alfarshi. Ni haya yote ni katika majadiliano na ndugu yetu hapa pasta ambaye kwamba ni pasta wa ACK, na pia ameongea mengi kuhusu neno la Krismasi na neno pia la sherehe la Happy New Year. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, katika haya tuliongea, yachukue na uyafanyie kazi, kwa sababu sasa hivi mambo ya dunia yamekuwa tandawazi na mambo yameingia mengi katika mambo Hayana maana ndani yake. Tunasherehekea mambo tusiokuwa na elimu nayo. Haya ni kutoka kwa pasta ambaye kwamba ndugu zangu wa Kristo tunasherehekea, tusherekee miezi ambayo kwamba tunaijua ndani yake na miezi ambayo kwamba ina mafunzo ndani yake, na pia tusherekee kwa misingi ya dini. Tusisherekee kwenda baa, tusisherekee kwenda kucheza mapikipiki tukapata ajali. Yote ni kumfurahikia Mungu, na Mungu pia atakubariki katika yale yote utakayofanya. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum.